Katika shule ya sekondari Kinyara tumekuja kukabidhi bati bando 13 zenye thamani ya shilingi milioni 5. Na bati hizi tumekuja kuzileta leo kwa sababu kulikuwa na harambee mwezi wa 9 mwaka jana, na Mheshimiwa Naibu Spika ndo alikuwa mgeni rasmi na alitoa ahadi yake katika harambee ile. Na bati hizi zitaenda kutumika kwa ajili ya kuwezekea bwalo la shule ambalo linahitaji bati nyingi zaidi kama bando 23. Sisi tumeweza kutoa 13, bado bando 10.
Mimi binafsi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kupitia foundation yake ya Tulia Trust. Sisi ni mashahidi, amekuwa akitoa misaada mingi, si katika sekta ya elimu tu, sekta ya afya na mambo mengine mtambuka ya kijamii. Lakini mimi nimeguswa tu na moja ambao ni lazima niliongee na iwe changamoto kwa vijana ambao wapo hapa. Mwaka jana kama sijakosea, ama mwaka juzi, nilizunguka na Mheshimiwa Naibu Spika akiwa anagawa vitabu vya kiada vya masomo ya sayansi katika shule 4. Tulipita Bujela Sekondari kwa wilaya ya Rungwe, lakini pia tulipita Ikuti Sekondari, tulipita na Kayuki. Na yasema haya kwa sababu nimeshaona mrejesho chanya. Zile shule zote ambazo aligawa vitabu, ukienda ukiziangalia katika matokeo ya safari ya mtihani wa kidato cha 4, zote ziko katika 5 bora. Sasa mimi niwaombe nyinyi vijana wangu ambao mmepata ukumbi huu, hebu tuitumie sasa ukumbi uwe ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya taaluma, lakini tumlipe kwa vitendo Naibu Spika kwamba tunashukuru kwa msaada, lakini tusome kwa bidii na maarifa zaidi. Mimi naitwa Mwalimu Yela Oakland, ni afisa taaluma sekondari halmashauri ya Rungwe.
Nianze kwa kumshukuru, lakini nasema amefanya jambo la kijamii ambalo kimsingi linaonekana ni mdau wa maendeleo, lakini kwa Kinyara katufanyia zaidi. Milioni 5 si haba, na kimsingi tulikuwa tunapiga makenchi tusipojua, bila kuwa na uhakika tutapata wapi bati, lakini Tulia akatukamilishia na tunaamini zitafanya msaada mkubwa sana kwa maendeleo ya watoto wetu. Jina naitwa Uswege Ambege Mbira Mwakajana.